Ni kurudiwa kwa Upentekoste ndani ya kanisa. Ni wakati ambapo Mungu anaenda kufanya mambo makubwa. Lakini kama watu watakubali na kumtafuta Bwana kwa mioyo yao yote, Mungu atajidhihirisha. Mungu wa uzima atatuhudumia. Upako umeshuka, nguvu zimeshuka. Umeona jinsi ambavyo mapepo yameanza kuvurumuka, watu wako kule madarasani warudishwe hapa. Wale wenye mapepo ambao wako huko madarasani warudishwe huko. Ni wakati Mungu anaenda kutenda miujiza mikubwa, na nitahubiri kwa dakika chache. Mliokuja kwenye maombi na maombezi, aminini kwamba hamtaondoka kama mlivyokuja. Niwashukuru wote ambao mmekuja, niwakaribishe wageni pia, wale ambao mko pamoja nasi asubuhi ya leo. Ni asubuhi ambayo mtauona utukufu wa Bwana. Atatawala mfalme wa wafalme, atatawala anga hili, akiwatendea miujiza, akiwaponya wagonjwa, akiwafungua waliofungwa. Vifungo vyako si vya kawaida, ni kwa sababu tu shetani ameamua kukuonea. Mungu ana neno kwa ajili yako na ana baraka kwa ajili yako. Utakapojitoa kumtafuta Bwana, Mungu atakuhudumia. Kwa wakati huu niwakaribisha wote kwenye kipindi kizuri cha neno, na kichwa cha ujumbe asubuhi ya leo, Roho Mtakatifu na Uamsho. Roho Mtakatifu na Uamsho. Hiki ndicho kichwa cha ujumbe, Roho Mtakatifu na Uamsho. Mahali panapokuwa na uamsho ni kwamba Roho Mtakatifu ameshuka kwa wingi. Mahali ambapo kuna uamsho ni kwamba Mungu ameridhia hilo kanisa. Mahali ambapo kuna uamsho ni kwamba Roho anatembea kwa nguvu isiyo ya kawaida. Haleluya. Roho anatembea kwa nguvu isiyo ya kawaida. Mleteni hapa mbele. Hapa. Tulia kwa jina la Yesu. Tulia kwa jina la Yesu. Nyamaza kwa jina la Yesu. Fire! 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 Kwa jina la Yesu. Ondoka, mwache. Mwache mara moja. Mwache mara moja. Aga, kimbia, kimbia. Kimbia. Chia maisha yake. Chia maisha yake. We nani unamng'ang'ania? Unamng'ang'ania we nani? Aga mara moja. Aga, ondoka, ninakuamuru ondoka. Ondoka, mwachie. Mwachie, nenda. Nenda ulikotumwa. Yule aliyekutuma nenda kwake. Nenda kwake. Nenda kwa aliyekutuma. Haya, mwache. Ondoka. We nani unamng'ang'ania? We nani? We ni nani? Beba virago vyako vyote, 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 kila kitu chako beba. Ninakuamuru, chia maisha ya mtoto huyu. Chia maisha ya mtoto huyu. Chia maisha yake. Chia maisha yake. Chia maisha yake kwa jina la Yesu. Chia maisha yake. Chia maisha yake. Pepo jini, ondoka. Ondoka. Ungua. Ungua mara moja. Haya, ondoka, bebe vyako vyote, vitu vyako vyote vibebe. Kuna kubaki hapa. Kuna kubaki hapa. Kuna kubaki hapa. Kuna kubaki hapa. Moto. Navunja maagano. Navunja maagano yote kuzimu. Toka. Beba virago vyako vyote, beba kila kitu ulichoingia nacho. Beba, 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 beba. Beba, ondoka. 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 Haya, ishia. Mwache. Haya, ondoka. Ninakuapisha kwa jina la Yesu aliye hai. Mwache. Mwache kwa jina la Yesu, ondoka. Huna nafasi hapa. Funguka uwe huru kwa jina la Yesu. Natangaza uzima, uwe huru. Fungua Biblia yako kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 2 mstari ule wa 4. Kaa hapo. Matendo ya Mitume Sura ni ile ya pili mstari wa 4, soma. Uamsho na Roho Mtakatifu. Mpeni maiki. Sura ya kwanza Matendo ya Mitume, wanafunzi walikuwa kwenye chumba cha juu, walikuwa wanamsubiri Roho Mtakatifu. Hawa watu walikaa na Yesu miaka 3, lakini bado walikuwa na uhitaji wa Roho Mtakatifu. Katika Luka ile sura ya 21 mstari wa 49, Yesu akawavuvia akawaambia, mpokeni Roho Mtakatifu, lakini bado hawakuruhusiwa kwenda kazini. Kwenye Luka sura ile ya 21 mstari wa 49 ndio mahali alipoambia na wavuvia Roho Mtakatifu, ndipo walipompokea Roho Mtakatifu, lakini hawakuruhusiwa kwenda kazini kwa sababu hawakupokea nguvu za Roho Mtakatifu isipokuwa wamempokea Roho Mtakatifu. Sasa wanahitaji nguvu za Roho Mtakatifu, ndio sababu katika kitabu cha Matendo sura ya kwanza mstari wa 8 anawaambia msitoke Yerusalemu mpaka mtakapovikwa uweza kutoka juu. Hapa wanavikwa uweza kutoka juu. Sasa sura ya pili mstari huu wa 4 ni mahali ambapo sasa kile ambacho Yesu amekitabiri ya kwamba watavikwa uweza kutoka juu walikipokea. Ndio sababu Biblia inasema wote walikuwa wa mahali pamoja, Roho akawashukia, wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha. Wakawa mambo matatu yakawa inaambatana na huo ujazo. Jambo la kwanza, upepo unaovuma kwa kasi. Jambo la pili, wakajazwa Roho. Na jambo la tatu, wakaanza kunena kwa lugha nyingine, lugha ambayo hawaijui, lugha ambayo hawakujifunza, wakaanza kunena. Nini kinatafutwa? Ni jambo moja kilikuwa kinatafutwa. Hili jambo linaitwa uamsho. Uamsho hutokea pale Roho akishuka. Uamsho hutokea pale watu watakapojazwa Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu hakuna uamsho. Uamsho ni matokeo ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Uamsho ni matokeo ya nguvu inayotoka juu, ile nguvu isiyo ya kawaida, mamlaka isiyo ya kawaida inatoka kwa Mungu mwenyewe. Mungu anaingia ndani ya mioyo ya watu, wanatembea wakiwa na Mungu ndani. Roho Mtakatifu anakuwa msaidizi wako, Roho Mtakatifu anakuwa mshauri wako, Roho Mtakatifu anakuwa nguvu zako. Haleluya, haleluya! Ni furaha iliyoje unapompokea Roho, alafu anakaa ndani yako, anakuwa nguvu zako, anakuwa mamlaka yako. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Uamsho huambatana na mambo haya matano nitakayozungumza leo. Jambo la kwanza, ujazo wa Roho Mtakatifu. Jambo la kwanza, ujazo wa Roho Mtakatifu. Na kama watu hawatapokea Roho, maana yake utasahau uamsho. Jambo la pili nitakaloongelea, maombi ya pamoja. Maombi ya pamoja. Ukumbuke wale watu Roho alishuka wakiwa kwenye maombi ya pamoja. Na jambo la tatu nitakaloongelea, umoja, upendano na mshikamano. Umoja, upendano na mshikamano. Hili ni jambo la tatu. Jambo la nne, roho wa msamaha. Pale ambapo watu wanaweza kusameheana, mtu anaweza kuwasamehe maadui zake, mtu anaweza kuwasamehe wale waliomuudhi, Roho atashuka. Na jambo la tano, Roho husababisha miujiza, husababisha uponyaji, husababisha matendo makuu. Sasa ninapoongelea mambo haya matano, nitaongea kwa haraka haya mambo matano. Na jambo la kwanza nimesema Roho, uamsho ukiutaka lazima watu wajazwe Roho Mtakatifu. Huo umwagiko sio wa kawaida, ni umwagiko unaobadilisha ufahamu wa mtu, unaobadilisha hata matamko ya mtu. Angalia watu walipojazwa Roho Mtakatifu, Biblia inasema wakanena kwa lugha nyingine, lugha ambayo hawajafundishwa. Huku ndiko kujazwa Roho Mtakatifu. Kwa sababu tunahitaji uamsho, ni lazima tuyajue haya mambo. Bila Roho Mtakatifu hapatakuwa na uamsho. Wale wanafunzi walikaa kwenye chumba cha juu mpaka pale walipojazwa Roho Mtakatifu. Na uamsho wa kweli huambatana na ujazo wa Roho Mtakatifu. Ukiachana na mambo ya mafuta na maji, ukiachana na miujiza ya uongo, Uamsho wa kweli ni lazima watu wajazwe Roho Mtakatifu. Sasa watu hujazwa Roho Mtakatifu katika namna mbili. Jambo la kwanza, wawe na kiu ya kuhitaji kujazwa. Bila kiu hujazwi. Mtu lazima achoke ile hali aliyo nayo, akatae ile hali aliyo nayo, akatae kuomba kwa Kiswahili, akatae kuomba kwa lugha mama yake, aombe kwa lugha ambayo hajafundishwa. Anachoka ile hali. Wakati mwingine tunawaambia watu wafunge, lakini watu kwenye mfungo hawaji. Hawaji kwa sababu hawajajaa Roho Mtakatifu. Mtu upige magoti kuanzia asubuhi mpaka saa 12, wengine wanaunganisha na mkesha, alafu hajawahi kujazwa Roho Mtakatifu. Utampata mtu kama huyo kwenye maombi? Hautampata tena. Ukitangaza maombi ataongea kwa lugha nyingine, huenda akakwambia astaghfirullah, hiyo ipite mbali na mimi, kwa sababu anajua akiingia hapa masaa matatu mawili maneno yote yameisha. Atarudia yale ya kwanza, yataisha. Ataenda atarudia, yataisha. Mwisho atachoka, atakaa mbali. Ndio sababu Yesu alijua, hajawaambia watu waombe bila Roho Mtakatifu. Hata yeye mwenyewe hajaomba bila Roho Mtakatifu. Biblia inasema akiwa na miaka 30 alipojazwa Roho Mtakatifu, wakati amebatizwa ndipo akaenda kufunga siku 40. Kabla ya hapo Yesu hajaenda. Uone umuhimu wa ujazo wa Roho Mtakatifu. Bwana wako Yesu Mwokozi hajaenda mlimani kabla hajajazwa Roho Mtakatifu. Alienda mlimani alipojazwa Roho Mtakatifu, akasahau misumeno, akasahau randa, akanyoka mlimani, akaenda kuomba. Kwa nini? Ana nguvu sasa ya kukabiliana na shetani, ya kukabiliana na magumu, ya kukabiliana na mwili wake, ya kukabiliana na njaa, ya kukabiliana na kiu ya jangwani. Haleluya! Ana uwezo sasa wa kukabiliana. Sasa kama mtu hatajaa Roho Mtakatifu akakubali kujaa kweli kweli, hamna lolote atakaloweza. Mtamlaumu bure. Mtatangaza maombi, wanakuja watano. Hao watano ndio wale ambao wana ujazo wa kweli. Watakuja 20. Hao 20 ndio wale wenye ujazo wa kweli. Lakini kanisa lina watu 100, lina watu 200, wengine wote kila mtu amekula kona. Kwa nini amekula kona? Hana nguvu. Mwambie mwenzako usilalie kona. Nyooka kwa Yesu akujaze Roho. Akikujaza Roho utanyooka kanisani, mambo yako yataeleweka. Sasa unapokuja kanisani na wewe usomeke, watu wakuelewe ni wa mbinguni au ni wa jehanamu. Maana kama hujajaa Roho hauwezi kwenda mbinguni. Na namna ya kusomeka ni kujaa Roho, ni kunena kwa lugha. Unavikwa uweza kutoka juu, unaingia kwenye maombi kutoka hujui, unaingia kwenye ibada kutoka hujui. Watu wetu wengi duniani kote hawajui saa ya kwenda kanisani, lakini ya kutoka wanajua. Yaani ya kutoka, saa ya kutoka wanajua. Sasa hivi kuna watu walioingia saa 5, lakini hao hao walioingia saa 5 wanajua ibada itaisha hapa saa ngapi. Ukipitisha tu kidogo, unaona wanaanza kuangalia saa. Wale wale duniani kote, sio hapa, sio wapi, duniani kote watu hawajui saa ya kwenda, wanajua ya kutoka. Lakini kumbe kilichokuwa kinatakiwa ujue saa ya kwenda, ujue usijue ya kutoka. Ana ya kutoka unajuaje? Ibada ni ya kwako, ibada ni ya Mungu. Na Mungu akitaka leo hakuna kutoka, tunakuwepo hapa mpaka saa 12, utaondokaje? Maana akimwaga roho hapa unashangaa kila mtu anajigaragaza mahali, makamasi mpaka chini, mapepo yanatoka bila kukemewa, wala hakuna mtu mwenye kuhangaika na yeyote. Mapepo yanaondoka tu yenyewe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Uamsho ukutaka, jambo la kwanza, ujazo wa Roho Mtakatifu. Kila mtu anatakiwa ajae Roho ili kusababisha uamsho. Miujiza ukitaka watu wajae Roho, utashangaa mambo yako nje nje, kila kitu kinafanyika kwa sababu Yesu anafanya. Bwana asifiwe. Huo ni ujazo wa kweli wa Roho Mtakatifu ambao unaleta ishara na maajabu na miujiza. Mungu alijua, ndio sababu Yesu aliwaambia wanafunzi wasitoke Yerusalemu mpaka watakapovikwa uwezo kutoka juu. Lakini jambo la pili ambalo inasababisha uamsho, Ni maombi ya pamoja inayosababisha Roho kushuka kwa upya. Maombi ya pamoja. Watu wanakuwa mamoja, wanaomba kwa pamoja, wanamtafuta Bwana kwa pamoja. Huyu anasema Baba tutokee, yule anasema Baba utushukie, yule anasema Baba tuko hapa, mwingine anasema Baba tumekubaliana sisi hatutaondoka hapa mpaka utakaposhuka, mpaka utakapoonekana. Maombi ya aina hii itasababisha Yesu ashuke na atembee kwa namna isiyo ya kawaida. Utashangaa movement za Roho Mtakatifu kila kona, kila kona, kila mwanaume, kila mwanamke anajazwa Roho, ananena kwa lugha, anavikwa uweza, anakuwa na mamlaka dhidi ya shetani, dhidi ya mapepo, dhidi ya wachawi. Wachawi wanasarenda kabla hawajakemewa, mashetani yanasarenda kabla hayajakemewa. Kwa nini? Kuna nguvu isiyo ya kawaida kwenye maombi ya pamoja. Hiyo maombi humshusha Bwana, humshusha Roho Mtakatifu. Hebu waza ni heshima iliyoje. Kwa nini unakaa bila kujaa Roho? Biblia inasema mtu akinikubali mimi na Baba tutakuja ndani yake na Roho Mtakatifu tutakaa ndani yake. Unatembea ukiwa na Mungu ndani, unakutana na majitu ambayo yameshindikana, mapepo ya Sumbawanga, yale ambayo watu wakipanda jukwaani hawana Yesu. Unashangaa jukwaa imebiringika na haujui nini kimeviringisha. Lakini akiwepo mtu aliyeokoka, waliojazwa Roho Mtakatifu, waganga wote, wachawi wote wanafyata mikia, wanaanzisha safari ya kukimbia kabla hawajaambiwa kimbieni. Nguvu ya maombi ya pamoja mshusha Roho Mtakatifu. Tunapokuwa pamoja hii, kila mtu akaanza kutafuta, kuna nguvu inatokea, kuna kitu kinatokea. Halafu usikate tamaa hata siku moja. Inawezekana umeomba hujapata kupokea Roho Mtakatifu maisha yako yote. Usikate tamaa, dili na maombi, wekeza kwenye maombi, tafuta Bwana kwenye maombi. Alafu unamwambia Bwana, hapa mimi sitaondoka mpaka kitu kitokee. Hapa sitaondoka mpaka nikuone. Hapa sitaondoka mpaka muujiza utokee. Hapa sitaondoka mpaka mambo makubwa umeyatenda. Mungu hata kuacha. Mungu sio mkorofi kiasi hicho. Hawezi kuacha, lazima akutendee. Lazima akutendee. Mimi mtu anaponiambia kwamba hiki kimeshindikana, anayetaka kuniua amue Yesu kwanza, anayetaka kuniloga amloge Yesu kwanza, anayetaka kunitengenezea kafara ili litokee la kutokea amtengenezee Yesu kwanza. Akimipata Yesu na akamweza, ndio aje kwangu, maana mlinzi wangu ni Yesu, mfalme wangu ni Yesu, namtumikia Yesu, nimejaa Roho, natembea na Roho, natembea na Roho. Ndio sababu Biblia inasema hatuviki vita kwa jinsi ya mwili, tunapiga vita kwa jinsi ya Roho. Nakaa mlimani. Akaenda mlimani kuwa mhudumu wa nyumba za wageni kule wanaokuja kuomba. Na hata wakati ule amekuja ni mwenyekiti wa maombi ya nyumba za maombi mlimani. Bwana amemponya. Nini kilisababisha? Alisema siondoki hapa, nimekuja kwa ajili ya uponyaji. Bila uponyaji mimi siondoki. Akakaa pale siku ya kwanza, siku ya pili, mpaka siku ya sita, siku ya saba Yesu akasema amemaanisha. Akashuka mwenyewe, moto ukapita, utakaso ukapita, kansa ikaondoka. Maombi ya pamoja. Ukidumu kwenye maombi ya pamoja, hakuna mtu atakayelia hata moja. Utashangaa matatizo yote yataondoka, kila hitaji litapata jibu, kila hitaji litapata jibu. Na maombi ya pamoja Roho Mtakatifu huipenda, huipenda. Wakati watu wanaomba kwa umoja, hayo maombi tunayotangaza hapa PRC ambayo inatenda mambo makubwa namna hii. Kama wote kwenye maombi mko hivi mmejaa mpaka kule nyuma, oh, nafikiri Mungu atafanya mchezo? Anahamia hapa, anapiga kambi hapa, anakaa na watu hapa, analeta miujiza hapa, analeta matendo makuu hapa. Na watu wanatukwamisha kwamisha humu, lakini tutatoboa. Bwana Yesu asifiwe. Nyewe mnaokwepa kwepa mnatukwamisha. Hebu mwambie mwenzako, mwambie usiwakwamishe watu wa Mungu. Hili ni jambo la pili. Jambo la tatu. Jambo la tatu. Hapo tumesema Mungu La pili, maombi ya pamoja. Lakini jambo la tatu, umoja, upendano na mshikamano. Angalia katika Matendo sura ya pili 41 hadi 47. Soma Matendo 40, Matendo 2:41 hadi 47. Karibu.
Amen, amen, nitasoma. Nao walipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali. Kila mtu akaingiwa na hofu, ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume. Na wote walioamini walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote shirika, wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo na kuwagawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja. Na siku zote kwa moyo mmoja walipodumu ndani ya hekalu, wakimega mkate nyumba kwa nyumba na kushiriki chakula chao cha furaha na kwa moyo mweupe. Mstari wa 47. Wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote. Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Amen.
Asante.
Walikuwa na moyo mmoja na roho moja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alicho nacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika. Na mitume wakatoa shuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu ya wote. Wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji, kwa sababu watu wote waliokuwa na viwanja au nyumba waliviuza, wakaileta thamani yake vitu vile vilivyouzwa, wakaiweka miguuni pa mitume. Kila mtu akagawiwa kwa kadri alivyohitaji.
Asante. Tosha. Angalia ninachojaribu kuonyesha hapa ni umoja, upendano na mshikamano. Umoja, upendano na mshikamano. Hao watu walikuwa na umoja, walikuwa na upendano, walikuwa na mshikamano. Na Biblia inasema wakawa mahali pamoja. Wengine waliuza vitu vyao wakaleta mahali pamoja. Lakini sio hivyo tu, Biblia inasema wakadumu kwenye maombi na Mungu akaongeza kanisa. Kanisa likafika watu 5,000. Kwa nini? Kwa sababu watu walikuwa pamoja. Matendo makuu ya Mungu yakatokea. Mitume wakatoa shuhuda nyingi tena kwa nguvu kwamba jamani, Yesu anaponya, Yesu anaokoa. Wanashuhudia mambo ambayo Yesu anayatenda na watu wakaamini. Na katika kuamini ishara na maajabu zikaongezeka. Maombi ya upendano, maombi ya umoja, maombi ya mshikamano. Kwa nini unajitenga? Biblia inasema ajitengae na wenzake utafuta matakwa yake mwenyewe. Ni nini kitakachokuzuia usidumu kwenye maombi, mahali ambapo ungeweza kupata nguvu kwa ajili yako, nguvu kwa ajili ya kanisa, nguvu kwa ajili ya biashara yako? Hivi kama unaomba, kuna mtu yeyote atakayeleta kafara pale kwako ikafanya kazi? Kuna mtu atakuja kuloga kitu chochote cha ulozi ikafanya kazi? Mbona haya maombi pia ni kwa faida yako, wala sio kwa faida ya wengine. Tunapotangaza maombi, kila mtu angeona fursa ya kwamba naenda kuchota nguvu. Ninaenda kuchota nguvu pia kwa ajili ya kazi ninayoifanya. Ninaenda kuchota nguvu kwa ajili ya kupambana na maadui zangu ili kuharibu kazi zao. Bwana asifiwe. Jambo la nne, roho wa msamaha. Uamsho hauji bila roho wa msamaha, na Roho Mtakatifu haingii ndani ya watu bila roho ya msamaha. Kama huwezi kusamehe, usiendelee na wokovu. Acha mara moja. Umesikia? Kama huwezi kusamehe, acha wokovu. Maana hutafanikiwa kwa lolote, alafu hata mbinguni hutaingia. Roho wa msamaha husababisha uamsho. Roho wa msamaha husababisha roho kushuka na kuingia ndani yako. Ikiwa hutajua kusamehe na kusema nimesamehe na kusema nimeachilia, ndugu, hutampokea Roho Mtakatifu. Ndugu, hutauona uamsho.
lakini hata mbinguni hutaenda. Angalia mambo ambayo yanafanyika kupitia msamaha. Mungu huwabariki wale ambao wanawasamehe wengine, na Mungu huwasamehe na wale ambao wamewasamehe wengine. Kama hutasamehe, na Mungu hatakusamehe. Ndio sababu hata kwenye sala ya Baba yetu, moja ya kauli ya Yesu, wasamehe wale waliokukosea kama Baba alivyokusamehe wewe, si ndio? Kwa hiyo tunapotaka uamsho, tunahitaji kuwasamehe wengine waliotukosea. Watu wanaendelea kukosea kila siku. Unaweza ukamsamehe leo huyu na kesho mwingine akakukosea. Unaweza ukamsamehe huyo huyo, kesho akakukosea tena. Na Biblia inataka uendelee kuwasamehe. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa msamaha, hii ni kanuni ya mwanzo sana katika dunia. Kwa mtu yeyote anayemtafuta Bwana, lazima awasamehe wale waliomkosea. Stefano aliwasamehe wale waliompiga mawe, na wale walikuwa maadui hatari. Yesu aliwasamehe wale waliomsulubisha. Stefano alisema kama Yesu alivyosema, Baba uwasamehe, maana hawajui watendalo. Tunapojaa Roho Mtakatifu ndipo tunaweza kuwasamehe wengine waliotukosea. Na makosa mengine sio madogo, huenda yaligharimu kabisa maisha yako, yaligharimu kabisa familia yako, yaligharimu kabisa mali zako, maana walikukosea kupita kiasi. Ya makosa mengine yalidhalilisha utu wako, walikudhalilisha mpaka ukadhalilika. Na hata wengine mpaka sasa wanafikiri ndivyo ilivyokuwa, lakini walikusingizia kwa kudhalilisha. Na watu ambao walisikia na wanajua wameshikilia, wanafikiri ndivyo ulivyo. Haijalishi wanasemaje, haijalishi wamekuweka wapi, wamekuweka kwenye makundi ya watu wabaya, wamekuweka kwenye makundi ya watu wasiofaa, haiondoi kuwasamehe. Lazima uwasamehe kama Yesu alivyowasamehe wale watu pale msalabani. Lazima uwasamehe kama Stefano aliwasamehe wale waliompiga mawe. Lazima uwasamehe wale ambao wamekukosea. Ona, Yesu hakuwasamehe wale watu baada ya kufufuka. Hakutokea akasema mliniua mkifikiri mtaniweza, nimefufuka sasa nawasamehe kwa sababu hamjui mtendalo. Yesu anawasamehe wale watu akiwa kwenye maumivu makali ya misumari, akiwa kwenye maumivu makali ya mijeledi, akasema Baba uwasamehe. Na Mungu akawasamehe wale watu. Mungu akawasamehe wale watu kwa sababu Yesu amesema Baba uwasamehe. Kilichotakiwa ni wao sasa waende kwa Mungu kwamba Mungu tusamehe, tumekosea. Wasamehe wote waliokosea bila kuhesabu makosa yao, wamerudia mara ngapi. Utauona ujazo wa Roho Mtakatifu, utauona uamsho mkubwa maishani mwako. Utaona baraka ambazo Mungu atamimina katika maisha yako, utafanikiwa katika kila kitu. Paulo na Sila pale gerezani walipigwa, wakawa na majeraha makubwa. Waliwaombea maadui zao baada ya tetemeko kukuja. Angalia, lile lilikuwa tamu sana. Mkuu wa gereza ameshuka mpaka chini, akafikiri kwamba sasa basi tetemeko limepita, wafungwa wote wako nje, mlango umefunguka. Anakimbia mkuu wa gereza, anasema jamani, yanipasa nifanye nini? Paulo na Sila waliwasamehe wale watu, wale waliowafunga. Wanamuongoza yule mkuu wa gereza kwa Yesu. Ilikuwa ni wakati wa kutamba. Manabii wa uongo, unafikiri nini kingetokea? Kama ni pesa analeta ili tetemeko isije nyumbani kwake. Tena anaambiwa inakuja, inakuangukia saa wewe na mke wako na watoto wako, saa msiodhani, mumelala, mnafunikwa wote. Mbona hapa wangechukua kila kitu? Kama ni manabii hao wakora, inatokea kitu kama kile wakuachie, watakomba mpaka senti ya mwisho nyumbani. Lakini majamaa hawakuwa na shida. Baada ya Yesu kushuka na tetemeko, Wakamwongoza mkuu wa gereza kwa Bwana Yesu. Wakawasamehe wote waliokuwa wamewapiga. Hawakuangalia majeraha yao, hawakuangalia walivyodhalilishwa, maana walipigwa hadharani. Mlitupiga hadharani, sasa mkatubu hadharani. Semeni tulikosa kuwapiga hawa. Wangewaleta, walifanya hivyo? Hawakufanya, waliwasamehe. Kuna nguvu kubwa ndani ya msamaha. Yeyote atakayemsamehe yule aliyemkosea, kuna nguvu atapokea. Bwana asifiwe. Leo wasamehe wote waliokosea. Wasamehe wote waliokosea. Na ukiwasamehe Mungu atatenda jambo. Na nimesema jambo la kwanza, ili uamsho utokee lazima usababishe umwagiko wa Roho Mtakatifu. Lakini jambo la pili, ili uamsho utokee, maombi ya pamoja. Jambo la tatu, umoja, upendano na mshikamano. Jambo la nne, nikasema msamaha una nguvu kubwa. Lakini jambo la mwisho, pale ambapo tunasamehe, tutapokea nguvu ya ishara na maajabu. Uponyaji utatokea, mapepo yatatoka, kila aina ya uharibifu utahama katika maisha yetu. Sasa ndio ule wakati wenyewe tunaenda kuomba, tunaenda mbele za Bwana. Mungu wetu yuko mahali hapa. Wasamehe wote waliokosea. Kubali maombi ya umoja, kubali upendano, kubali Roho ashuke ndani ya moyo wako. Simama kwa miguu yako. Ni nini kilichokusibu? Ni nini kilicho katika nyuma ya mateso yako? Kuna roho iko nyuma ya mateso yako. Ni saa ya kung'oa hayo ambayo yako nyuma ya mateso yako. Mateso unayopitia yamedhaminiwa, yamedhaminiwa na Ibilisi, yamedhaminiwa na Ibilisi. Kuna maajenti wanakutesa. Ni saa ya kung'oa roho ya hao maajenti na kuachilia nguvu na kuachilia mamlaka katika jina la Yesu. Na tukiachilia mamlaka katika jina la Yesu, mapepo yanaanza kutoka, magonjwa yanaanza kutoweka, mtu anakuwa mzima. Ni saa
Watu wake Yesu wakimwomba Mungu, utukufu wa Bwana unashuka.
Shakandarabosika.
Wale wanahitaji maombi kuja hapa mbele, mstari wa panga mstari hapa mbele.
Utakapo
Horikarabosai.
Achilia uwepo wa Bwana utembee wakati huu.
Wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Baba,
Sogea hapa mbele kwa miguu yako. Achilia Roho Mtakatifu akuguse.
Wale waliokuja kuombewa, njoo hapa mbele.
wewe ni Baba, wewe ni Mungu Bwana, wewe ni Mungu mwenye nguvu,
Unahitaji maombi, sogea mbele.
Rebo sekarababa.
wewe ni Mungu mwenye uwezo,
Rabo sekarababa.
Wapangeni watu, wapangeni watu.
wewe ni Mungu mwenye mamlaka.
Rebo sekarababa.
Raba shada raba kada raba
Rebo sekarababa.
Horikaraboshe lori
Raba shada raba kada raba.
Reko raba ikorababa.
rikoribosaika oh
Yuko Yesu pale.
Yarababa baba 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 baba.
rikoriamasaya rishanda lori bosai
Oh rashikoraba.